Pointi ya tano ni wivu wa kutaka kuona mtu afanikiwi. Inaweza kukupelekea mikono yako ikamwaga damu. Na hii tunaipata kwenye Mwanzo sura ya 37 mstari wa 20 mpaka wa 26. Ndugu zake Yusufu wanasema, haya na tuone sasa kama ndoto zake zitatimia, tumuue. Yesu. Na tuone sasa kama ndoto zake zitatimia, tumuue. Hebu nisome haya maandiko. Yana Mwanzo sura ya 37. Hebu niangalie ule mstari wa 26 anasema. 26 anasema, Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Mstari wa 22, Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyo nyikani, wala msimguse, ili apate kumuondoa katika mikono yao, yani katika mamlaka yao, amrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gilead na ngamia zao wakichukua, hivyo wakamuuza huko. Lakini walikuwa wanasema, na tuone sasa atatimiza vipi ndoto zake, atatimiza vipi ndoto zake. Mstari ule wa 20 nafikiri pale anasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nilikuwa nataka huo mstari. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Roho ya wivu, utaki mtu atimize yale Mungu aliyomkusudia kuyafanya, utaki. Tulikuwa tumeona kwenye Bible study hapa juzi kwenye Kumbukumbu la Torati, Mungu anamwambia Musa, wewe sio utakaowapeleka hawa watu Kanaani. Joshua ndio atakayekwenda kuwarithisha ndugu za hawa watu wote ule mji wa Kanaani. Kwa hiyo mtie moyo. Lile neno lilinigusa sana. Mtie moyo. Wewe mchungaji huko hapa, nimekupa watu wana huduma tofauti tofauti, watie moyo, watie moyo. Na nasikia mzigo namna hii. Ninyi watu nimewaweka hapa, nimewapeni mchungaji wenu, mtieni moyo, mtieni moyo, afikie kusudi lile ambalo Mungu amempa kulifikia. Lakini hawa wakasema tutamuona atatimizaje ndoto zake. Wapo watu leo hii ndani ya kanisa wanasema tutaona huyu mchungaji atatimizaje ndoto zake, tutamuona huyu mtu atatimizaje ndoto zake. Wanatamani kumuua, wanatamani kumharibia, wanatamani kumkwamisha. Hiyo ni roho ya umwagaji damu isiyo na hatia, na matokeo yake walikusudia kumuua ili asitimize ndoto zake. Watoto wangu, roho ya wivu sio roho ya Mungu. Tumeitwa tuwatie wenzetu moyo. Hata kama hiyo biashara ufanyi wewe nafanya, mtie moyo mwenzako afanikiwe. Hata kama hiyo kazi, mtie moyo, usimpe maneno ya kumvunjisha moyo, usimkatishe tamaa. Kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa. Tujue watoto wangu kutiana moyo. Lakini leo hii ndani ya makanisa, ndani ya kanisa la Mungu, watu wanauana ili ndoto za mwenzake zisifanikiwe. Hiyo ni mikono imwagayo damu ambayo Mungu anaichukia, ya kukwamisha wengine wasiendelee mbele. Ni jukumu lako kumwambia Mungu, unanijua hivi ndani yangu kuna mikono inayozuia wengine wasitende na kufanikiwa. Nimemtiaje moyo jirani yangu? Nimemtiaje moyo rafiki yangu? Nimempa maneno gani ya kumfanya aende mbele, au maneno yangu siku zote ya kumrudisha nyuma? Mikono yako imejaa damu isiyo na hatia. Lakini pointi ya ngapi? Ya sita. Tajua mwenyewe, sijui ya sita ya saba, ni upinzani dhidi ya makusudi ya Mungu. Unaweza ukapelekea mikono yako kumwaga damu. Upinzani juu ya makusudi ya Mungu. Yaani ukiwa unapinga makusudi ya Mungu, wewe uko karibu kutumia mikono yako kumwaga damu. Uko karibu. Hiyo tunaipata kwenye Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 19. Herode akisha kumuua sijui Yakobo na nani, Akataka akamkamata na Petro. Kwa sababu gani aliwaua? Kwa sababu gani alimwaga damu isiyo na hatia? Alikuwa anachukia kusudi la Mungu, anapinga makusudi ya Mungu, anapinga. Watu hawataki kanisa liendelee, hawataki Yesu ahubiriwe, hawataki, wanapinga kusudi la Mungu. Wewe angalia Paulo alipomfungua yule kijakazi aliyekuwa na pepo la uaguzi, kwa sababu Biblia inasema aliwapatia bwana wake pesa nyingi. Paulo alipofika akasema mtoke huyo pepo. Yule pepo alipoondoka, biashara za watu zilikufa, unajua, zilikufa. Kwa hiyo wakaanza kumpiga Paulo, wakataka kumwaga damu ya Paulo isiyo na hatia. Nakwambia hata leo kutenda mapenzi ya Mungu ni riski, ni riski. Mama mmoja mahali fulani tulikuwa tunamuombea, yale mapepo yakasema huyu anatusumbua sumbua na maombi yake hapa, tutahakikisha tumemmaliza. Kwa nini? Kwa sababu hao wachawi hawapendi makusudi ya Mungu. Kwa hiyo wanataka kumuua huyo mama wa kilokole. Nataka kukwambia namna hii, kama umeokoka, weka miguu yako vizuri. Usifikiri wote wanafurahi hayo maombi unayoombaomba huko nyumbani kwako. Usifikiri wote wanafurahi hizo sala sala zako unazoomba, hawapendi. Na kwa sababu hiyo mikono yao iko tayari kumwaga damu isiyo na hatia. Lakini ya saba, pointi ya saba, tamaa juu ya mali ya mtu mwingine. Tamaa juu ya mali ya mtu mwingine. Biblia iko wazi kabisa. Usitamani mke wa jirani yako, usitamani mali ya mtu mwingine. Hiyo tamaa itapelekea mikono yako kumwaga damu. Nakwambia. Angalia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 11, sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Hii tunapata story ya Naboth ambaye alikuwa na shamba pembeni mwa ikulu ya Ahabu. Shamba lake lilikuwa zuri. Ahabu akalitamani shamba la Naboth, akalitamani. Akaenda kwa Naboth akamwambia, Naboth, nahitaji shamba lako bwana, mimi nitakupa lingine na nini au nikupe pesa. Naboth akamwambia, potelea mbali, siwezi kugawa urithi wa familia yangu niliyopewa na Mungu nikupe wewe, haiwezekani. Unajua Ahabu akarudi nyumbani amechoka, amenyong'onyea. Mke wake anamuuliza, nini mme wangu, mbona huna furaha? Anamwambia shamba la Naboth ameninyima. Akamwambia, ha, yani Naboth ndio mfalme au wewe ndio mfalme? Nani mwenye mamlaka? Ambia tulia wewe, mimi shamba nakuletea. Mama akaenda akaandika barua ya uongo, akagonga na mihuri ya mfalme, akawaambia maaskari, Naboth amemtukana Mungu na mfalme, na adhabu ya kumtukana Mungu na mfalme ni kifo. Kwa hiyo Naboth akachukuliwa akauawa. Damu isiyo na hatia imemwagwa kwa sababu ya mali yake mwenyewe. Kwa hiyo aliposikia Naboth ameuawa, unajua akamwambia mfalme, haya, inuka ule unywe, kachukue shamba lile, tushamaliza kazi. Tamaa ya mali ya mtu mwingine. Usitamani vitu vya mtu mwingine, usitamani nyumba ya mtu mwingine, usitamani gari ya mtu mwingine, usitamani mke wa mtu mwingine, usitamani mume wa mtu mwingine, usitamani mali ya mtu. Utamwaga damu, utamwaga damu, mikono yako itamwaga damu isiyo na hatia. Kwa hiyo wakamuua Naboth, wakamuua Naboth. Leo hii ni watu wangapi kwenye nchi hii wanamwaga damu zisizo na hatia kwa sababu ya kutaka mali za watu wengine? Anamuua mume wake kwa sababu ya kutaka mali ya miliki peke yake. Anamuua mkewe kwa sababu anataka mali ya miliki peke yake. Anamuua jirani yake. Juzi kati tulisikia mtu kachukua rafiki yake, wamekwenda huko Iringa na kwenye vitalu sijui vya madini na nini, akijua ni rafiki, amekwenda kule kamnyonga baba yule, sijui na gari akasema limepinduka hivyo. Yani tamaa inapelekea mtu anamwaga damu isiyo na hatia. Mungu anasema nachukia mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Inawezekana unanisikia mahali popote ulipo, acha, acha, acha. Lakini jambo la nane, kwa nini hiyo mikono inamwaga damu? Ili kutimiza matakwa Ya ibada za kishetani. Mtu anapokuwa anataka kutimiza ibada za kishetani, mikono yake inakuwa kwenye hali ya kumwaga damu. Angalia kwenye Zaburi ile ya 106 mstari wa 38. Zaburi ya 106, Zaburi ya 106 mstari ule wa 38, anasema namna hii: wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Kwa sababu ya kufanya ibada za kimashetani. Waliwatoa watoto wao kafara ili wapate vyeo. Waliwatoa watoto wao kafara ili biashara zao ziende vizuri. Walimwaga damu za wake zao zisizo na hatia ili wafanikiwe kwenye mambo yao. Walimwaga damu za baba zao, za dada zao ili wapate vyeo vya kisiasa. Walifanya ibada za kumwaga damu kwa sababu ya tamaa ya kupata vyeo vya kisiasa, kwa sababu ya tamaa ya kupata mali pesa na kufanikiwa kibiashara. Mambo haya ndugu zangu, Biblia inayasema, na leo yapo, tunashuhudia watu wanawaua ndugu zao ili waweze kupata vyeo vya kisiasa. Watu wanawaua ndugu zao ili waweze kufanikiwa kwenye biashara. Wanamwaga damu isiyo na hatia kwa sababu ya kutimiza ibada za kimashetani. Matakwa ya ibada za kimashetani. Ningekusomea vifungu vingi lakini sina muda. Lakini nimekupa iko kimoja tu. Sasa nikwambie ninapomalizia madhara ya kumwaga damu isiyo na hatia. Damu isiyo na hatia inazuia kufanikiwa au inazuia kutimiza mafanikio au mambo mema ambayo uliyawaza kuyafanya kwa ajili ya Bwana. Unapomwaga damu isiyo na hatia, madhara mojawapo inazuia kufanikiwa kwako au inazuia wewe kutenda mambo mema ambayo Bwana alikusudia uyafanye. Nitakuelewesha. Daudi, Biblia inasema mikono yake ilijaa damu kama mfalme. Na ukitaka kusoma hii, soma Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 na Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 na mstari ule wa 8. Daudi mikono yake ilijaa damu na alikuwa na shauku sana ya kumjengea Mungu nyumba. Mungu akamwambia, wewe hutanijengea nyumba. Kujenga nyumba ni mafanikio, nyumba ya Bwana ni mafanikio, ni jambo jema. Lakini Mungu alimwambia hutanijengea nyumba. Kwa nini? Kwa sababu mikono yako imejaa damu. Mikono yako inapojaa damu, kuna vitu ambavyo unaweza.